Mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kwamba kwa namna fulani leo tunaadhimisha Pentekoste hapa katika parokia Bikira Maria Mama wa Huruma. Siku ya Pentekoste mitume walimpokea Roho Mtakatifu, Roho ambaye walikuwa wameahidiwa na Kristu mwenyewe. Na huyo Roho aliahidiwa kama nguvu, nguvu ya Mungu iwabidishe katika imani, katika utume, katika ushuhuda, na pia iwaondolee woga, iwaondolee ubaridi, iwaondolee kusitasita, iwajalie kuelewa ukweli. Na leo baadhi ya ndugu zetu watampokea tena Roho Mtakatifu. Ninaposema watampokea tena Roho Mtakatifu, nina maana kwamba walishawahi kumpokea. Walimpokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza walipobatizwa, wakazaliwa upya, wakafanywa kuwa watoto wa Mungu, wakafanywa kuwa ndugu zake Kristo, wakafanywa kuwa hekalu lake Roho Mtakatifu. Lakini ikumbukwe kwamba huwa tunampokea Roho Mtakatifu kila tunapofanya yafuatayo. Kwanza, tunapolisikiliza neno la Mungu kama tunavyofanya sasa. Pili, tunaposali. Tatu, tunapoadhimisha sakramenti yoyote, iwe ubatizo, kipaimara, Ekaristi, kitubio, upako wa wagonjwa, daraja na ndoa takatifu. Katika hizo sakramenti zote tukiziadhimisha katika hali ya neema, tunampokea Roho Mtakatifu. Aidha, tunampokea Roho Mtakatifu kila tunaposhiriki katika utume wa kanisa. Na ziko namna mbalimbali za kushiriki utume wa kanisa. Tunashiriki utume wa kanisa kwa njia ya sala zetu. Tunashiriki utume wa kanisa kwa njia ya uwajibikaji wetu. Tunashiriki utume wa kanisa kwa njia ya majitoleo yetu. Na tunashiriki utume wa kanisa kila tunapotenda matendo ya huruma na upendo. Kwa maneno mengine, kila tunapowatambua na kuwasaidia maskini na wahitaji. Leo lakini hawa vijana walio mbele yetu wanampokea tena Roho Mtakatifu. Wanampokea ili wakamilishwe katika imani. Wanampokea ili wapewe nguvu, wapewe msukumo, wapewe uthubutu wa kuwa watendaji ndani ya kanisa. Kwa hiyo vijana wapendwa, hata kama kiumri mnaonekana wadogo, leo mnahitimisha kuwa watoto katika imani. Kuanzia leo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mtakayempokea, mtakuwa mashahidi wa Kristo, mtakuwa watendaji, mtakuwa manabii. Lakini basi muwe manabii wa kweli, kwa Sababu wako pia manabii wa uongo. Na katika zama zetu hizi manabii wa uongo wako lukuki. Naweza kusikia mtu ameamka asubuhi anamtangazia mke wake, nimeoteshwa unabii. Nimeoteshwa unabii, nimefanywa kuwa mtume, nimefanywa kadha wa kadha. Huo ni usanii. Unabii ninaozungumzia mimi sio unabii wa kisanii, ni ule uthabiti, ni ule uthubutu wa kusimama katika ukweli, wa kusimama katika mapendo, wa kusimama katika haki, wa kusimama katika huruma, wa kusimama katika wema, wa kusimama katika kila limpendezalo Mungu. Katika somo la Injili tumesikia kwamba Yesu amewatokea mitume, mitume ambao walikuwa wamegubikwa na woga, na alipowatokea huku milango imefungwa, aliwasalimu, amani iwe nanyi. Na akisha wasalimu hivyo, akawazawadia zawadi za Kipasaka. Hizo zawadi za Kipasaka ni zipi? Kwanza aliwazawadia amani, na amani ya kweli ni mahusiano yaliyotengemaa, na mahusiano yaliyotengemaa ni yale yanayohusisha mtu na nafsi yake, mtu na jirani yake, mtu na mazingira yake, na mtu na Mungu wake. Hayo ndiyo Kristo anayetuzawadia, mahusiano yaliyotengemaa. Anatutakia amani na anatutuma tuwe wajumbe wa amani. Jambo la pili, Yesu anatuzawadia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ni ukweli, Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu, Roho Mtakatifu ambaye ni pendo la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu na msukumo wa ushuhuda. Basi vijana, kwa nguvu ya Roho mtakaompokea, mnatumwa muwe imara katika imani yenu, mnatumwa muwe thabiti katika ufuasi, mnatumwa mtangaze Kristo kwa watu wote mtakaokutana nao. Vijana wapendwa, napenda kuwahimiza, leo sio siku ya mwisho ya kushiriki na kuwajibika katika mambo ya kanisa. Leo ni mwanzo mpya, ni fursa mpya ya kuanza kuwa watendaji. Ninawaasa na kuwaomba mthubutu kuona fahari katika imani yenu, muiishi, muitangaze, muishirikishe kwa wenzenu. Msionee aibu imani yenu. Usiogope kutambulika kama Mkristo Mkatoliki. Mkuta mtu akikuuliza we nani, mwambie mimi ni fulani, Mkristo Mkatoliki, ninayeishi imani yangu, ninayetangaza imani yangu,